Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka kuna kipindi ambacho Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini alizungumzia kuhusiana na madereva bodaboda, namna ambavyo wamekuwa wakikimbiza upepo na kwamba hiyo sio ajira bali ni kazi ambayo ya kukimbiza upepo, na serikali wao wanaendelea kuwadharau bodaboda na kwamba hawafai katika taifa hili, ndio maana wameruhusu biashara ama kazi ya bodaboda. Alikuwa amezungumza hivyo na wiki kama mbili zilizopita pia akarudia kuzungumza kuhusiana na dereva bodaboda kwamba hiyo ni kazi ambayo watu wamekuwa wakikimbiza upepo, wanaamka asubuhi wanachukua chombo cha moto na baada ya hapo wanaenda kukimbiza upepo, ikiwa hela hawana mfukoni wanaendelea kukazana kukimbiza upepo. Ulikumbuka hiyo video tulikuletea hapa hapa Baharia TV. Sasa hii leo mara baada ya kuweza kufanyika maandamano ya amani katika jiji la Arusha, Godbless Lema amerudia tena kuwazungumzia kuhusiana na bodaboda na amesema kwamba baada ya kuzungumza vile amepata mahela mengi sana ambayo yamemfanya yeye kuendelea kuishi na kuendelea kuifanya kazi hii ya kuwazungumzia dereva bodaboda kwa uhakika. Na mtazame hapa namna ambavyo amekuwa akisema kuhusiana na vile ambavyo bodaboda amekuwa wakimstaajabisha sana. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Alafu nione kama watu watakimbia. Ujumbe mliotuma leo ni kwamba wakiendelea kuwa wauni, hasira mlionao juu ya ugumu wa maisha ni message kwa serikali na usalama wa taifa kwamba watu hawa kama hawataongozwa kwa busara na hekima, wana uwezo wakatufuta uhuru kwa nguvu. Ndio maana yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama zilivyo sehemu nyingine, Arusha maisha ni magumu sana sana. Umaskini umeongezeka. Ukiangalia katika mkutano utaona wamama wengi wanauza socks, wanatembeza ndizi beseni moja, mtaji 20,000. Lakini ukitaka kula wali nyama leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie wewe mwenyekiti, kwa sababu wewe najua una njaa sana na Mheshimiwa Lissu, pengine hujui bei ilivyopanda vizuri, lakini najua unajua kwamba hali ni mbaya. Mchele kilo moja ni shilingi 3,600. Nyama kilo moja ni shilingi 10,000, inakuwa 13,600. Viungo ya mafuta 2,000. Tulia kamanda, inakuwa 16,000. Mkaa 2,500, inakuwa 18,500. Ukiweka nauli 1,500 ya kwenda na kurudi nyumbani kama unafanya kazi mjini, inakuwa 20,000. Ukitaka kula wali nyama nchi hii leo, mlo mmoja unatakiwa kuwa na shilingi 20,000 mpaka 22,000. Hakuna machinga anayeweza akala wali nyama wala mfanyabiashara mdogo. Ndio maana siku hizi kwenye misiba ya matajiri mnagombania buffet. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kula ugali maharage, maharage kilo ni shilingi 4,000, unga 1,700 inakuwa 5,700, viungo 2,000 inakuwa 7,700. Ukijumlisha mkaa shilingi 2,000, ugali maharage unagharimu shilingi 10,000, wakati dereva bodaboda kwa siku anaweza asilaze shilingi 10,000. Kwa hiyo mwenyekiti, unapokuja kuhutubia, ninakusihi sana uongelee kwa kina kama tulivyojadili kwenye kamati kuu habari ya mfumuko wa bei na maisha kuwa magumu. Watu wengi mjini wanaishi maisha ya kupiga pasi ndefu. Mwenyekiti, kupiga pasi ndefu Unakunywa chai na ugali asubuhi mzito, alafu mchana unapita nyoto. Na hapa wengi wamepiga pasi ndefu. Uongo? Uongo? Nimwambie nisimwambie? Sasa sikiliza. Leo mikutano yote tuliyofanya nilikuwa na walaumu. Leo ninawapongeza sana sana. Leo mmetuheshimisha. Msingefanya mlichokifanya.